Bidii kazini, mradi yapate cha kutia kinywani.
Lingana ni za mwanaume, sio sherehe.
Julius Muya yupo anamakinika kuwahudumia wateja kwa kutibu njaa na kiu. Anaamini mwanaume ni kujituma na kuwa ni jukumu ya kila mwanaume kujibidiisha kuona jamii inamfurahia.
So sasa lazima mwanaume ajikaze, hata kama hii wakati wa corona ime affect sana, unajikaza tu bila kujali hiyo mambo yote, maana ni jukumu yako kama mzee, kama mwanaume kusaidia boma yako.
Katika kazi yake hii, umubidi kurauka asubuhi, kujitayarisha kwa kibarua kinachomkondolea macho siku zima, na inahusisha kuandaa chakula na kuwauzia wateja, kazi yanayoifurahia kama mwanaume, japo wengi udhani ni ya kijinsia ya kike.
Yenyewe ni kuamka mapema na kujipanga kutafuta materials, maana bila materials hakuna kazi. So you have to wake up very, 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 very much early, ndio kujipanga kwenda kwa kutafuta hizo vitu. Ndio wateja wakifika wakuta chakula iko tayari, waanze kukula. Sasa hiyo ndio biashara.
Julius aidha anatoa changamoto kwa wanaume wote kwa jumla kumakinika kuona nafasi yao katika jamii inatambulikana, kwani wanaume ni kiungo muhimu.
Machakos, Kenya na kila mahali mwanaume ananisikia. Ajikaze tu, ajikaze tu, hakuna kulegea, ajikaze tu na atekeleze wajibu wake kama mwanaume.
Mfano tu wa baadhi ya kujitolea kwa wanaume ambao haswa wamechonyotwa na makali ya korona na wengi wao kupoteza matumaini.
Na waomba wasikufe moyo, maana ukikufa moyo hakuna mwenye atakusaidia kulea boma yako. Jikaze tu.
Kiasi abaduki ng'oo, kwani mwanaume anabudi kutia bidii. Quinton Musyoka, Undugu TV.